Almu'minuna jasadun wahid, Waislamu wote ni kiwiliwili kimoja. Ani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu aljasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bis-sahri wal-humma, muttafaqun alayh. Ipokelewa kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, mathalul mu'minina, mfano uliopo kwa Waislamu, mfano uliopo kwa Waislamu, fi tawaddihim, katika kupendana kwao. Hapa mtume hakusema fi mahabbatihim, amesema tawaddi min almawadda, na mawadda ni zaidi kuliko mahabba. Katika kupendana kwao mapenzi ya juu, watarahumihim, na kule kuoneana kwao huruma. Umuonea mwenzako huruma, unapomtazama hali yake unamuonea huruma. Huruma ni kitu kiko katika moyo, kinadhihiri athari zake katika kiwiliwili, katika uso. Unamuona kabisa huyu ana huruma, ananihurumia. Anapomuona mwenzake kapatwa na dhara, anamhurumia. Watarahumihim, na kuoneana kwao huruma. Wataatufihim, na kuoneana kwao taatuf min ashafaqa walhanan, kupendana kwao na kujaliana kwao. Mathalul jasad, ni mfano au ni sawa na kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, pindi kikiumwa kiungo katika mwili huo, ishtaka kwa maana maridha, idha maridha, idha ishtaka minhu udhun, pindi kiungo katika kiwiliwili hicho kitakapougua, tadaa lahu sairul jasadi, huitana kwa ajili ya kiungo hicho, mwili mzima huitana kwa ajili ya kiungo hicho kimoja kilichopatwa na maradhi. Kichwa kinauma, mwili mzima hauna raha. Mkono unauma, mwili mzima hauna raha. Tadaa lahu sairul jasadi, huitana viungo vyote vilivyobaki katika mwili kwa ajili ya kiungo hicho. Bisahari, huitana kwa kukesha. Mtu anakesha, kinachoumwa ni kidole cha mguu. Kwa nini macho yasilale? Kwa nini macho ndio yanaumwa? Ni kidole. Sasa kwa nini macho hayalali? Kwa nini mwili hauna raha? Walhumma, na kupata homa. Muttafaqun alayh. Huo ndio mfano wa Uislamu, kwamba la Muislamu mmoja ni la Waislamu wote. Furaha yake ni furaha yao, kilio chake ni vilio vyao. Huu ndio mfano wa Waislamu. Ruhamau bainahum, huoneana huruma baina yao, na wanakuwa wasusuwavu wa nyoyo kwa makafiri, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Na mfano mzuri ni wa masahaba, mfano mzuri ni wa masahaba wale wametoka kwao Makka, wamehamia kwenye mji wa watu Madina, wamekuta wenyewe Madina. Watu wa Madina wakaonyesha huruma zao kwa ndugu zao wa Makka, wakawaweka kwenye makazi yao, kaa kwenye nyumba hii, kaa kwenye nyumba hii. Mwingine anamwita mwenzake wa Makka, anamwita anamwambia, njoo, mimi hapa ni nyumbani, hapa ni Madina, mimi nina mali, njoo tugawane nusu ya mali, chukua hii nichukue hii. Ndugu yangu njoo, wewe umehama huna mke, mimi nina wake watatu, njoo uchague nani unampenda katika wake zangu, nimpe talaka, eda ikiisha umuoe. Walikuwa wakiyafanya hayo watu wa Madina, huruma, ruhamau bainahum, na mengineo mengi, na mifano mikubwa kabisa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa wawe. Unamwonea huruma mwenzako ambaye yupo katika manhaji mbovu, unamhurumia na unafanya asbab za kumtoa katika hali ile. Unamhurumia ambaye kwamba yuko kwenye bid'a asipate adhabu za Allah, bid'a ni mbaya. Unamhurumia mwenye maasi, Maasi ni mabaya, lau akifa na maasi yake atakuwa amekufa ila hali ni musirrun ala almaasiya. Unamhurumia na unafanya asbab, unamlingania, huchoki,